Mpango mzuri, si mpango ya kutumaliza, ni mipango ya kuhakikisha maisha yetu yako salama. Oh God. Pale kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 5, bado mzaburi alikuwa anasema hivi, commit your way to the Lord and trust in him and he will accomplish this. Ati ndio aliamini na akaelewa kwamba mipango yake ataiweka mikononi mwa Bwana, maana alikuwa amemwaminia Bwana ataweza kukamilisha mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu bado cha Zaburi, sura ni ya 180, 138, that is Psalm 138 verse 8, 138 mstari wa 8, ambapo inasema the Lord will perfect what relates to me. Your mercy, O Lord, continues on forever. Do not forsake the works of your own hands. Daudi alikuwa bado akimkumbusha kwamba the Lord will perfect what relates to me. Kila ambacho kinanihusisha, kila ambacho kiko katika upande wangu, Mungu atakifanya kiwe kikamilifu. It has to be perfect because he will have to perform everything for the good things, for the good things he has for me. Oh, Mungu anakuwazia mazuri. Mungu ako na mambo mazuri ambayo atayatenda kwa maisha yako. Kwa hivyo ninakuomba kwamba zidi kumtumainia Bwana, zidi kutumainia maisha yako yote, mtumainie Mwenyezi Mungu, na hata zaidi amini kwamba Mungu ako na uwezo wa kufanya mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo nimalizie pale ambapo inasema katika kitabu cha Filipi sura ya kwanza mstari wa 6, ambapo inasema being confident of this very thing, that he who began a good work in you will go on completing it until the day of Jesus Christ. Ati aliyeanzisha mambo mazuri ndani ya maisha yetu hatakamilisha. Alafu anaanza kwa kutuambia kwamba kuwa jasiri, kuwa jasiri, yani kuwa na imani, amini, kuwa jasiri, be confident, kuwa na huo ujasiri na uamini kwamba aliyeanzisha mambo mazuri atayamaliza vyema hadi wakati ambapo Yesu Kristo atakaporudi. Yani, he is the Father who is going to perform good things for me. Kile ambacho ni sehemu yako lazima Mungu atakitenda katika jina la Yesu Kristo. Naomba udeclare hivi, sema kwamba mimi ninaamini kwamba Mungu ana mpango mwema na maisha yangu. Mungu atafanya jambo jipya kwa sehemu yangu. Mungu atafanya mambo mazuri na mazito kwa upande wangu. Ati Mungu hautoniacha, utazidi kunikuza, utazidi kuniongoza, utazidi kupenya na kunipa tumaini katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Atisema my God, mimi naamini mambo mazuri yatatendeka kwa sababu ya ukamilifu, kwa njia ya ukamilifu, kwa sababu wewe ni Mungu ambao unakamilisha mambo kwa njia ya ukamilifu, na kwa sababu ninaelewa kile ulichokianzisha. Kama hii ni business, haya ni maombi, hili jambo ambalo nalifanya, kama ulianzisha, Bwana utamaliza katika jina la Kristo Yesu. Tumemalizia pale. Kuna mtu ambaye hajaokoka na bado anaelewa kwamba Mungu anaendelea kutuambia hapa kwamba alichokianzisha huyu Mungu atakimaliza. Na anasema kwamba eti tunapolilia huyu Mungu who is the most high God, Mungu mwenye nguvu, mwenye kuumba mbingu na dunia, Mungu ambaye ana possess, oh, mumiliki wa mbingu na dunia, ati tukiomba yeye bado anasikia kilio hiki na anafanya mambo mazuri kwa sababu yetu. Lakini hapa mzaburi amesema kwa sababu yangu, amesema binafsi, good things for me, for me, possess it, possess it, ni for you, for me, in the name of Jesus. Alafu anasema kwamba yani Itikilio chako kitasikika mbele zake Mwenyezi Mungu. Na utasikikaje kama haujamjua Yesu kuwa njia na uzima? Kwa sababu anasema, Biblia inasema kwamba katika Agano Jipya kwamba yeyote anayemkubali Yesu amekubali Mungu. Anayemkubali Mwana amemkubali Baba. Na hata zaidi amesema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Kama hujamjua Yesu kama njia, kweli na uzima, itakuwaje uende mbinguni? Itakuwaje ufanyiwe mambo haya mazuri kama hujamkubali Yesu? Naomba umkubali Yesu siku hii ya leo, na utaweza kuomba nyuma yangu katika asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu,